Ndugu zangu wana CCM wenzangu wa tawi la Nyakahako, mimi hapa ni nyumbani. Jina langu naitwa Joseph Igobeko. Niseme tu kwamba kwa ujio wangu huu leo nafanana na ujio ambao tulikuwa kwenye uwanja huu, kuwepo kwa wana Simba na kwa wana Yanga hapo. Lakini na leo hali kadhalika aliyenituma kufika hapa, tumeambatana kaka yangu hapa, naye atazungumza baadaye, si mwingine, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina viongozi, kina wanachama, kina wadau, na hao wote ndio watakaojumuika kukijenga chama hiki. Na hivyo kwa kauli mbiu kama kadi zetu zilivyo, kigeuza huku inasema binadamu wote ni sawa. Ni chama ambacho kimejenga heshima kubwa katika taifa la Tanzania, lakini kikichagizwa na hao niliowataja wakiwemo wadau. Mdau ambaye leo mimi nimesimama hapa kumwakilisha ni William Mganga Ngeleja. Kama chama mlimuita, katika kumuita kwenu mlikuwa na shughuli ya chama, na kwa sababu na yeye ni mdau wa Chama cha Mapinduzi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hakusita, naye akaona aitike na akakitumikia chama chake vilivyo, na akatoa ahadi yake, na leo inakamilika. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hapa kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tumekuja kukamilisha ahadi ya ndugu yenu William Mganga Ngeleja. Nyakahako oye! CCM oye! Hatutakuwa na hotuba ndefu, ni kwa ajili ya kulipa ahadi tuliyoitoa wakati wa uzinduzi au wa kuweka jiwe la msingi wa jengo hili. Nafikiri mliokuwepo mtakumbuka wameshataja kwamba ilikuwa ni shilingi 500,000. Na mimi hapa nimekuja kwa kofia hizi mbili. Kofia ya kwanza nimetumwa na William Mganga Ngeleja pamoja na mwenzangu hapa kuja kuleta hiyo ahadi. Lakini kofia ya pili, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti mstaafu ambaye nina haki ya kukosoa chama au kukosoa viongozi wangu sawa sawa na viongozi wengine wastaafu kwa ngazi zao. Tunao viongozi wastaafu kama akina waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, tuna akina waziri mstaafu Cleopa Msuya. Huwa tunaona hata kwenye vyombo vya habari wanatoa ushauri, kwa sababu bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naweza nikatoa ushauri kulingana na ngazi nilionayo. Huyu ndugu yenu Ngeleja anapondwa moyo, lakini amesema kwamba katu hata acha, hata kesho mkimwandikia barua anakuja. Kwa sababu mialiko yote anayoipata sio kwamba anajileta. Eti jamani, hapa alituma maombi. Alituma maombi hapa, si mlimwandikia? Na juzi juzi mleta barua ya kukumbushia, si ndio? Mmekumbushia juzi tu, hela zimekuja. Baada ya kusema hayo, nipende kuinua tu ndugu yangu, ufanye utaratibu ulionao, umuite uweze kukabidhi.
CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nyakahako, kwa niaba yenu natoa shukrani kubwa kubwa sana kwa mheshimiwa mstaafu. Ninaanza kwamba mheshimiwa wakati alikuwa bado kwa madarakani, tuliweza kumwomba mwanzo wa ujenzi bati za kuwezekea ofisi yetu ya chama. Aliweza kutusaidia bando moja ya mabati yenye thamani ya shilingi 320,000. Kwenye harambee ambayo tulikuwa tuna ufunguzi wa chama, aliweza kutusaidia viti vya kukalia, viti 17 ndivyo ambavyo naviona viko ndani ya ofisi hii. Lakini pia aliahidi kutusaidia shilingi 500,000 ambazo leo ameweza kutuwasilishia kwa ajili ya kuweka samani za ofisi kama unavyoiona ndugu yangu. Tuna samani ya kuweka gypsum board, milango bado na viti bado havijakamilika, na ndio jukumu ambalo aliliweka sasa kwamba atatusaidia. Asanteni sana kwa umoja wenu wa kusaidia Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Huu ni ugeni ambao tulikuwa na hamu nao sana. Mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge wetu mstaafu Mganga Ngeleja Nadhani hao ni wawakilishi wake, ni ndugu zetu, rafiki zetu wa karibu. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Tunajua nyinyi ni wenzetu, nyinyi ni wakwetu na mna jambo letu. Karibuni. Karibuni sana. Asanteni sana. Kwa kifupi kidogo, mimi ni kwa jina naitwa Fatuma Chasama, ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti George Liho yuko kwenye majukumu ya serikali, lakini amesema yuko sambamba na sisi na yuko njiani kurudi. Anaweza akawakuta tukazidi kuongea naye. Kwa hiyo usije ukasema kwamba namna gani, yupo njiani anakuja kwa sababu ya majukumu ya serikali. Asante, karibuni sana. Naomba kutambulisha meza kwa ujumla. Kijana anayeandika hapo, naomba usimame. Huyo ni katibu wetu, anaitwa Nasibu Kahise. Ni katibu wa tawi la Yanga Mission Sengerema ambalo limesajiliwa, linajulikana kitaifa. Ninaye pembeni hapa ni mama Mrs. Margaret Kaji, yeye ni mhasibu. Ni mhasibu wetu katika tawi letu. Muwaonao hapa mbele hawa ni wachache tu, lakini wako wengi wanakuja. Hawa ni wanayanga kindakindaki. Ni wanayanga kindakindaki. Nikisema hivyo sio wanayanga tu kindakindaki ya namna gani, wana kadi. Hao wote wana kadi. Ni wanayanga wanaojua klabu, wanaisapoti klabu. Hawa ndio tawi mama. Karibuni sana. Wanayanga oye! Kwa kweli tuko vizuri. Karibuni sana.
Wote tuliosimama hapa hiyo tarehe tukasema, pamoja na kuachia viongozi kudai, mwana Yanga yeyote ikiwezekana apige simu, mimi ni mwana Yanga wa Mission, lete ulichotuambia ni deni. Lakini wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. William anachokitamka ni kila atakachokiweza na atakifanya. Na mazuri zaidi leo kaniambia, tulikuwa na kaka yangu hapa, tulikuwa tumefika sehemu moja pale panaitwa Mbaragane. Kasimama pale tukapokea simu, akasema lakini mnaelekea Mission? Nikasema hapana, tunakwenda Chifunfu. Mission nyumbani muwahi sasa, lakini muambie pia mimi niko pamoja nao kwenye swala la maendeleo. Ngeleja safi! Ngeleja oye!
Baba huyo baba, baba huyo baba, baba huyo baba, baba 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 huyo baba, baba huyo baba. Sema usiogope, sema, sema usiogope, sema, sema usiogope, sema, hatuogopi Simba yao, sema, hatuogopi Simba yao, sema.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa William Nganga Ngeleja, wawakilishi wake, tunaomba mtufikishie salamu, asiishie hapo na asichoke. Tukimuhitaji tena atusogelee, asituchoke. Tunampenda sana, mwambie tuko pamoja naye. Asanteni. Keki haiibiwi tena.
Jamani, mbona mmelala wakati kuna mahela mengi au hayaonekani huko? Eh? Yaani mimi nashangaa utulivu unapatikana vipi? Mimi nilivyoambiwa tu kwamba na mzee Lugega kwamba anakuja kutimiza ahadi, nilichanganyikiwa nikavunja soda. Sasa nyinyi zimeshahesabiwa ziko mbele, alafu bado mna huzuni. Yanga oye! Mheshimiwa Ngeleja oye! Basi kwa niaba ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa timu yetu ya Yanga tawi la Mission, kwanza ni washukuru sana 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 mzee wangu mzee Lugega, Haikuwa kazi nyepesi, na hata tulipokuwa tunamwita hapa, tunamwalika kwenye ile Yanga Day, kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini Mungu alitusimamia tukavuka. Kaka yangu Igobeko alitoa ushirikiano mzuri, ups and down hazikosekani, lakini mwisho wa siku na yeye tulivuka. Kwa kweli niwashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Ngeleja kwa kuweza kufika kwanza siku ile, kwa kubali ombi letu, lakini leo pia kufika kutimiza hichi ambacho mlikiahidi. Kama walivyotangulia kusema wengine, hatuna neno zuri, hatuna neno tamu zaidi ya kusema tunashukuru sana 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 sana. Tunashukuru mno. Nikiongea kwa Kiha nitasema tu ulakoze, tunashukuru. Nikisema kwa Kisukuma itakuwa ni wabeja, nashukuru. Tukisema kwa Kiingereza tutasema tunashukuru. Kwa hiyo hakuna neno jingine ambalo kwa kweli linaweza likabeba hisia, upendo na namna tulivyopokea zaidi ya kusema kwa kweli tunashukuru na tunashukuru, tunashukuru sana. Wahenga wanasema kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo pamoja na shukrani zetu hizi ambazo umetuunga mkono kwenye ununuzi wa kiwanja, lakini na kuanzisha mchakato wa ujenzi wa ofisi, lakini pia ujenzi wa mnara wa tawi, pamoja na hayo yote tuna imani kwa shukrani hizi tutarudi tena kuja kuwaomba, msituchoke. Tunaamini kwa hichi mlichokifanya leo, tukija tena kuwalilia na kuwaomba mnaweza mkatupokea. Kwa hiyo msituchoke kama tawi. Ni tawi kongwe, lakini bado halina vyanzo vya mapato, haliwezi kujisimamia bado. Lakini kwa hichi ambacho mmetuanzishia, mmetupa mwanga na moyo kwamba tunaweza tukajisimamia na tukapata kikubwa zaidi ya hichi. Kwa sababu mmesema mna kikao sehemu nyingine tena, tusiwachoshe. Nirudie kwa kusema, mwambieni Mheshimiwa Ngeleja kwa namna mtakaoweza, kwa lugha yoyote, mwambie tawi la Wanayanga Mission wanashukuru sana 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 kwa hiki ambacho amekitoa. Na sisi tunamwombea heri kwenye harakati zake ambazo anazo, kwenye matamanio yake hayo ambayo anayo, lakini kwenye safari nzima ya maisha ambayo yuko anaendelea nayo. Mwambie tunampenda na tunamshukuru sana sana sana. Asanteni sana.
Mimi sitakuwa na mengi, naomba tu mturuhusu tuondoke. Huyo ndio Ngeleja ambaye sisi tumekuja kumwakilisha hapa. Kama alivyosema mwenzangu, Ngeleja ambaye hachagui, anaingia Simba, anaingia Yanga, anaingia kwa walokole, anaingia kwa Waislamu. Kuna wengine wakiingia, akifika kwa Wakristo anakomea mlangoni. Kwa Wakristo na kwa mtu ukimwona kwamba ingii kwa Wakristo ni yeye, sio dini hiyo, ni yeye. Lakini Ngeleja huyo huyo ambaye tumemwakilisha hapa ni yule ambaye anajisimamia, hata familia yake wanaelewana. Akiahidi kitu hakuna wa kumzuia huko. Kuna wengine walishaahidi viwanja mahala fulani, mwana kwenu eti kufika kule kama mama kakagoma, mpaka leo umebaki mwaka mmoja kiwanja hakijatolewa. Yanga oye! Tunaomba mtu. Mimi nafikiri mnanifahamu, lakini kama ilivyo ada lazima nijitambulishe. Naitwa Lugega Festo Petro Lugega. Kama alivyonitambulisha ni mwana kikundi. Kwa hiyo hapa niko nyumbani. Lakini vile vile hapa nimemwakilisha William Nganga Ngeleja ambaye yeye anatembea popote. Simba, Yanga, kwa Waislamu, kwa Wakristu na vikundi vingine, yeye anaingia tu. Si ndio jamani? Tarehe 6 tunaenda kwa wana Simba. Mwenzetu hapo amepita, ametoka kwa wana Simba. Alikuwa ameenda Nyolwambo kwa wana Simba. Kwa hiyo tutakapoongea wakati mwingine lugha ya kisiasa siasa, msionekane kama ni kwazo. Mlipenda mgeni ambaye atafanana fanana na mambo ya siasa, si ndio? Kwa hiyo tukiongea mambo ya siasa siasa, hana tuza kampeni, si mlipenda wenyewe. Kwa nini mkwaita wa kuamosha kule kwa nani? Kwa Manoti. Wangekuja Manoti hapa na yeye angeongea kibiashara, angekuwa anatoa mifano ya simenti na nini. Yanga oye! Yanga oye! Jamani, kwa taarifa yenu, gari la Ngeleja limewaka. Hapo yuko vizuri.
Gari la Ngeleja limefanyaje?
Yanga, Yanga hiyo. Yanga hiyo. Yanga hiyo. Ngeleja se.
Ama hakika tawi la Yanga Igogo, wanachama kindakindaki, tuna furaha sana. Tunawapenda wawakilishi wa Ngeleja, tunawapenda sana, na salamu zimfikie, na sisi pia tunampenda. Makofi tena kwa Ngeleja. Siku ya leo gari limewaka. Siku ya leo gari limewaka. Tunashukuru sana, salamu zifike. Salamu zifike kwa Ngeleja. Yanga oye! Ngeleja oye! Wawakilishi oye! Iga ufe. Jamani, mwambie Ngeleja kwamba tawi la Igogo Yanga kindakindaki tunampenda, na nyie tunawapenda sana. Tupo pamoja na nyie. Baba yetu Lugega amefanya kazi kubwa sana, kama mnavyojua huyu ni baba yetu mlezi. Kuna vitu amefanya, kama mnakumbuka siku ya Yanga Day alisema kwamba mifuko ya simenti ametoa. Kwa hiyo huyu ni baba mlezi. Kama ameanza na hicho, tunaamini tutamaliza salama. Baba yangu usitutupe. Tupo pamoja, sisi ni wanao. Na tunaomba na Ngeleja pia asitutupe. Tunampenda sana na aendelee kutupenda. Kwa niaba ya Yanga yote tunatoa shukrani za dhati sana, tunawapenda. Msisite kuwa pamoja na sisi kwa chochote kile, tupo pamoja. Salamu hizi zifike. Karibuni sana sana tawi la Yanga Igogo kwa wanachama kindakindaki. Yanga oye! Ngeleja oye! Wawakilishi oye! Karibu.
Wageni muione Yanga ya Ibondo moto moto, karibu karibu wageni karibu.
Moja. Maandiko yanasema ahadi ikikawia mioyo huugua, lakini bali haja ya moyo ikikamilika huwa na furaha. Sasa leo tuko hapa kuifanya mioyo iwe na nini? Najua William Mganga Ngeleja ni mtu ambaye alikuwa mwakilishi wetu, alituwakilisha kwa kipindi cha miaka 15, kwa sababu ni utaratibu wa chama chetu. Ilifika wakati akaenda benchi, lakini mmeendelea kumkumbuka kama vile.
Asante ndugu Lugega na safu yote ulioongozana nayo. Mimi nipende kutoa shukrani kwa niaba ya wanayanga wote kata ya Ibondo kama msemaji. Tunaomba mfikishe salamu. Mwambieni Ngeleja tunampenda Ibondo, tunampenda sana. Na tutaendelea kumsemea. Walio wengi wanasema kwamba wanatoa ahadi kwa sababu muda umefika. Lakini mimi ninazo kumbukumbu kwamba huyu baba bado anaendelea kustahili kwetu. Kuna kipindi umeme sisi zilipita tu hizi nguzo, watu mpaka wakafikia wakati wakawa wanajiuliza kwamba sisi Ibondo tupo kwa bahati mbaya katika jimbo hili.
Lakini kuna siku moja alikuja hapa uwanjani, alikuwa na mkutano wa hadhara. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuhoji kwa nini umeme umepita Ibondo na hatuna umeme wana Ibondo. Huyu baba ana ahadi za ukweli. Aliniambia kitu kimoja, kijana, na kuahidi ndani ya wiki moja au ya pili transformer itakuja hapa. Na ni kweli alitimia. Baada ya wiki mbili ile ya tatu tukaona watu wanapiga michoro eneo la Ibondo. Lakini wiki ile ya tatu kuelekea mwezi tukawaishiwa umeme. Kwa hiyo huyu ni mtu bora, ni mtu mwema, na anaendelea kudhihirisha kwamba anapotoa ahadi ni lazima atekeleze. Leo amekuja kukata mzizi wa fitina, ametimiza milioni 2, si kitu kidogo, tumezipokea hapa na 500,000. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwa niaba ya wanayanga kata ya Ibondo kwamba tunampenda sana na tutaendelea kuwa naye bega kwa bega. Na mwambieni leo tulitamani sana awepo, lakini kwa kuwa yuko kwenye majukumu tena ndo haya haya, haina budi. Tulitamani leo tuwe naye hapa, walau hata tumbebe. Make hapa watu walishazoea kuwa wanatuambia tu hizo ahadi. Sipendi niseme mengi kwa sababu wapo watu wengi ambao walishatoa ahadi na walishakula kona. Tukisema sana watu wanaweza wakalaumu, lakini tumpongeze tu Mheshimiwa Ngeleja kuendelea kuja kutujua wana Ibondo na sisi shida zetu ziko wapi. Kwa hiyo ina maana kwa niaba tu ya wanayanga wote kabisa, maneno haya ninayoyasema ni ya ukweli kutoka moyoni. Tunampenda na tutampigania, tutaendelea kumwombea. Asante sana.
Ubaya leo hapa tumekuja kulipa deni. Ngeleja hana mbambamba, Ngeleja hana rongorongo.
Kwanza tukushukuru kwa ajili ya kutekeleza ahadi yako ambayo uliahidi. Tumezoea kuona kwenye Simba inapokuwa imepiga magoli mengi kwenye goli la mama wanapokea fedha kama hizi. Simba ya kwenye goli la mama huwa Shabalala huwa anazibeba. Leo nimezibeba mwenyekiti wa Simba Sengerema. Simba, niwahakikishie kwamba kila alichokiahidi kimekamilika. Hamna shilingi yoyote iliyopungua. Kwa hiyo na mimi naikabidhi kwa mhasibu, alafu ataitunza mhasibu na tutaweka utaratibu wa kibenki jinsi tunavyotunza.
Ubaya, ndugu wana Simba, jambo la kwanza niendelee kuwapongeza, lakini niwaombe umoja huu muhudumishe. Una faida nyingi, si kukutana tu kushangilia Simba Day, bali kuna mambo muhimu ambayo mnaendelea kushirikiana na kuisaidia jamii. Kwa ndugu zangu, niombe muwe na maono marefu mapana zaidi. Kupitia umoja huu itakuwa ni taasisi kubwa ambayo itafanya makubwa. Niwapongeze sana na muendelee kuwa na umoja huu. Na.